Unamwona Mungu kwa kiasi gani katika hali unayopitia ugonjwa huo? Unaona uweza wa Mungu? Unaona uaminifu wa Mungu? Unaona Mungu anaweza kukuponya ukisimama katika kweli yake? Au unaona lazima ukatabiriwe na watu wengine ndio upokee uponyaji? Hello? Kuna watu wanaishi maisha ya kusikia maneno ya watu. Leo kuna mtume anatabiri, kuna kimbia wenzako sio wameponywa, wewe hujaponywa. Leo kuna nabii yuko huku kunakimbia. Lazima uwe na vision ya maisha yako. Hello? Hello? Lazima uwe na maono ya hali ulionayo, hata biashara. Nilienda kwa nabii fulani katabiriwa. Sikatai kutabiriwa, lakini huyo Mungu anayemtumia yule nabii ni Mungu anaishi ndani yako. Kwa nini usimwamini huyo Mungu wewe mwenyewe? Kwa nini usisimame katika kweli ya Mungu mwenyewe? Kwa nini usisome neno mwenyewe? Kwa nini usijenge misingi ya kumwamini Mungu wewe mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jenga tabia. Kama ni biashara, jenga tabia ya kuona Mungu anasimama na wewe kuanzia mtaji wa shilingi 5,000 mpaka mtaji wa milioni 5. Unamuona Mungu alipokutoa. Na ngoja nikwambie, watu wengi waliofanikiwa ni wale ambao walianza na mitaji midogo. Tafuta watu waliofanikiwa, watakwambia walianza na mitaji midogo, lakini walimtegemea Mungu katika mitaji hiyo, wakasimama mpaka Bwana akawavusha. Haleluya! Lakini wako watu wengi waliopewa mitaji mikubwa walifilisika, kwa sababu walianzisha biashara kwa sababu ya kuangalia watu. Akaona mwenzake Kariakoo pale ana frame, anauza, anaenda China, anarudi, hajui nyuma ya pazia mwenzake ana nini. Na yeye akasema, biashara inalipa, kaenda China. Alivyoenda mara ya kwanza, mara ya pili, mtaji umekata. Maono akikupa Mungu, atakupa njia ya kuiendea. Atakupa njia ya kuiendea. Atakupa uwezo wa kusimama katika kumtegemea yeye. Lakini ukiwa ni yale ya kuangalia watu, hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Simama.